Yo, kama kawaida tunagether here kupitia Biomedia Channel, sehemu pekee ambayo unahabarika na yale makubwa kabisa ya kihabari, alafu unafahamu sasa nini ambacho kiko on trending, nini ambacho kinasumbua mitandao ya kijamii. Moja kwa moja unaungana naye Official Rose D pasi na kupoteza wakati. Tunaangazia taarifa, mwanadada Mange anatoboa siri, kumbe mama mzazi wa Diamond ndo mchochezi wa vita ya Zuchu na bibie Aliyah hadi kuolewa mke wa pili. Kazi kweli kweli. Bana, right now kwenye mitandao ya kijamii kuna vita ya kimya kimya ambayo inaendelea kati ya Zuchu na bidada Aliyah ambaye huyu ni mfanyakazi wa Wasafi FM, na za ndani kabisa zinasema kuwa Diamond kamuoa huyu bibie Aliyah kimya kimya kama mke wa pili, na wengi walikuwa hawajui bwana. Kumbe Diamond na Aliyah wana mtoto ila wanamficha ficha, na ndo maana Diamond aliwahi kusema kwenye moja ya interview ambayo alifanya na vyombo vya habari kuwa ana watoto wengi wanaojulikana, ni watatu, kuna ambao hawajulikani. Huenda mtoto wa Aliyah pia ndo huyo wa ambaye amewekwa kwenye kundi la watu ambao watoto ambao hawajulikani. So uvumi wa Diamond kuwa mke wa pili na wambea walipopeleleza ilionekana kumbe Diamond kuwa mke wa pili, mzazi mwenzie bidada Aliyah ndo ameolewa mke wa pili. Sasa baada ya taarifa hizo kuenea mitandaoni kuwa Diamond kamuoa Aliyah kama mke wa pili, Zuchu bwana alimind vibaya mno, kwa maana wote tunafahamu hata yeye alikuwa hajui, ila mitandao ndo imemshtua bwana. Unaambiwa Zuchu kwanza kaonyesha hasira, alionyesha hasira aliyoko nayo akamlamba block Diamond. Wakati watu wanashangaa na kujiuliza nini kinaendelea, akaja akamlamba block mama Diamond, lakini pia akamfuata Diamond na kumwambia ataondoka Wasafi kama ni kweli hayo yanayosemekana ya chini chini. So unaambiwa bwana Diamond akachanganyikiwa, akavurugika na mambo kama hayo, haelewi nini afanye, kwa sababu kama ambavyo tunajua anamtegemea sana Zuchu alikuweza kuendesha record label yake ya WCB Wasafi. So alimwambia Zuchu kuwa sio kweli bwana, sijaoa. Zuchu bana akamwambia Diamond kuwa watu watajuaje kama haujaoa? Ndo pale Diamond akaamua kuandika ujumbe mzito sana upande wa Instagram kwa kuambia mashabiki zake kwamba yeye hajaoa mke wa pili, mke wake ni Zuchu tu. Hapo ndo bidada Zuchu alifurahi, na kesho yake Diamond akaachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Msumari video. Baadaye pia unaambiwa Aliyah naye alipoona Diamond kaandika ule ujumbe wa kukanusha kuoa mke wa pili, akaenda kwa mama Diamond na kuanza kulalamika kwa nini Diamond anamsikiliza sana Zuchu, akaandika kwamba hajaoa mke wa pili. Basi unaambiwa vita ikaendelea. Diamond akaitwa na mama yake na kuanza kugombezwa kwa nini ameandika ujumbe wa kwamba hajaoa mke wa pili, kwa maana kwamba ujumbe wa kukanusha. So mama yake bwana aliweza kumtaka kwamba afute ile posti, na mara moja ni kweli ile siku ile ile bana ujumbe aliokuwa ameuandika bwana mkubwa upande wa Instagram yake aliweza kufuta kuonyesha kwamba kaoa kweli mke wa pili. Baada ya hizo vuta ni kuvute huku na kule, Mange bana naye hajawahi kukaa nyuma katika hili. Kupitia Mange Kimambi hapo aliweza kuachia makombora mazito sana kwa kusema kuwa ni kweli Mama Dangote anahusika katika hili na yeye ndo chanzo cha Diamond kumuoa Aliyah. Mtakumbuka kipindi Zuchu anaingia Wasafi, Aliyah aliacha kazi, alafu baadaye akarudishwa tena kazini. Ile ni nguvu ya Mama Dangote. So kiukweli Mama Dangote anatumia nguvu kubwa sana kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Kwa maana ya kwamba hamtaki, moyo wake uko kwa bibie Aliyah na sio Zuchu. Ila Zuchu king'ang'a tu, hapendwi wala nini. Anamaliza kwa kuandika Mange kama kugongelea msumari tu hili la Diamond na Zuchu kwenye Mange Kimambi hapo. So nini maoni yako katika hili, mfuatiliaji unayetufuatilia na kututazama Biomedia na kuangazia update zetu kila wakati? Unadhani hii ni kiki kama ambavyo kiki zingine zinatengenezwa, kama ambavyo Diamond anasema kwamba mwezi wake huu utakuwa ni wa burudani, au ni issue iko serious? Vita ya Zuchu na Aliyah wakimgombania Diamond Platnumz. Comment yako unaweza kuiandika na itasomeka vyema kabisa kunako next video kwa zuri kabisa. Hapo umeweza kuenjoy, endelea kuenjoy na Biomedia, endelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, itakuwa inabamba ile kinoma noma. Till next time, bye bye.